Kweli hii ndio shule yangu ya sekondari kama mnavyoiona hapo, ni shule ya sekondari Yongwe, imeanzishwa toka mwaka jana na mwaka huu nina mihula miwili. Kwa maana hiyo kuna form 1 na form 2 na wanaendelea na haya ndio majengo. Majengo hayo mengine yanaonekana ni maabara hayo, umeona yako mawili, na hili la huku mnaloliona ni jengo la utawala na madarasa yetu ndio yale pale, umeona. Kwa hiyo hii shule ni mpya, shule ni mpya, umeona, na shule iko njema kama mnavyoiona, kwa sababu kwa namna hii ndio yale niliyosema kwamba sasa tumepunguza adha za watoto kwenda mbali, lakini kuwapunguzia gharama wazazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kweli hatuna wasiwasi.
Nipo katika ofisi ya serikali ya mtaa ya Virobo. Leo hii nimetembelea kwenye ofisi ya mwenyekiti Rajabu Chuma. Rajabu Chuma, hongera sana bwana.
Naam. Haya, asante.
Hongera sana Chuma, ni mwenyekiti ambaye umeonyesha ukomavu, umeonyesha jinsi gani ambavyo tumeona Virobo sasa imezidi kufanya maendeleo kwa kasi kubwa sana.
Asante. Asante. Ni kweli.
Ndio. Hebu tueleze siri ya mafanikio yako. Hiki kijiji kilikuwa zamani giza, hatimaye hata umeme unawaka sasa. Karibu Chuma.
Ni kweli kwa sababu nikisema swala la umeme kwanza nasema kwenye Virobo hii mimi ndio mwenyekiti, nitakuwa wa kwanza kufanya maendeleo ya umeme kwa sababu mtaa huu ulikuwa hauna umeme kwa kweli, lakini kwa namna juhudi za viongozi wangu wa juu pamoja na Chama cha Mapinduzi tukapambana tukapata mradi wa Periabani ambao ule Mheshimiwa Rais Magufuli kipindi kile ulikuwa ni kama umeme wa REA. Ule umeme tulikuwa tunalipa shilingi 27,000, lakini tulikwenda nao umeme ule baadhi ya maeneo, hasa mitaa yote miwili wakati huo Yongwe na Virobo yote hii, lakini kulikuwa na baadhi ya maeneo wakawa mradi ule ukawa kidogo bajeti ndogo, hawakupata wenzetu. Lakini baadaye Mheshimiwa Rais Samia alipoingia naye madarakani, naye akasema hapana, kwa sababu kulingana na namna ilivyo.
Mwenyekiti, hebu alivyoingia Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa kabisa Samia Suluhu, alileta suluhu ya umeme, si ndio?
Ni kweli kwa sababu na yeye yale magepo ambayo yalikuwa yamebaki, tukenda tukaomba mradi wa kwanza tukapata juu kule kwa mjumbe Matembe ambao ulikuwa na nguzo 53 za LV na transformer moja. Umeona? Kwa hiyo kipande kile tulikishepu ndani ya uongozi wa Mama Samia, lakini si hapo, kulikuwa na baadhi ya sehemu kule kupita shuleni kwa eneo maarufu sana kwa Mzee saa 10, tukapata tena mradi wa nguzo 20 za LV.
Nguzo 20.
Umeona, ehe, nayo tukashepu eneo lile. Lakini bado kuna vigepo vidogo vidogo navyo tukaomba na wamekuja kufanya survey tayari. Kwa hiyo tunasubiri kwenye hii bajeti na kama tutapata bajeti hiyo ili kwenda kutumia kabisa mtaa kumaliza tatizo la umeme.
Hebu nikupe hongera sana mwenyekiti.
Umeona? Kwa hiyo
Huyu ndio mwenyekiti ambaye kwa kweli amepambana katika kupambana kwake kuleta swala zima la umeme, na kwa kweli Kirobo nzima ni umeme tupu. Mwenyekiti, hongera sana.
asante.
Labda tuache na mambo ya umeme, labda hali ikoje hali halisi ya upande wa elimu? Tumeona juhudi zako nzuri ambazo hivi sasa una sekondari sasa.
Kwa sasa kwa elimu kwa kweli siwezi sasa kusema kulikoni, kwa sababu idara zote zimekamilika.
Idara zote
Nina msingi na nina sekondari.
una msingi na sekondari.
Nina sekondari. Kwa hiyo haya mambo tena ya kwenda kwenye level nyingine ni sehemu nyingine, lakini kwanza msingi upo na sekondari ipo. Kwa hiyo hivi ninavyosema sasa hivi nina form 1 na form 2. Umeona? Na wako shuleni wanaendelea.
Mwenyekiti, mtazamaji, hebu tazama pale, tazama.
Umeona? Ehe.
Huyu ndio mwenyekiti anaitwa Rajabu Chuma. Ionekane.
Watu wataona wenyewe, umeona? Basi sasa haya mambo ya kuwa kulikoni leo kulikoni leo, mimi haya sina, kwa sababu mimi najua mimi nipo nafahamu uwepo wangu ni nini. Kwa hiyo ni kuhangaika, kile kinacholetwa wananchi watakiona. Lazima ujue nina watu, umeona, na hizi nafasi sio kwamba labda mimi najua zaidi, yaani wako watu wanajua zaidi kuliko, lakini kwa sababu Mungu amekuchagua na wewe umepata uwakilishi. Kwa hiyo kikubwa mno ni kushirikiana na wenzio. Wewe pale ulipojua na pale mwenzako anapopajua, mna share. Mkishare mnaongeza jambo, mambo mengine yanakwenda.
Mambo yanaenda.